Karibu tena kwenye 5 Gear, na kazi yangu ni moja tu, kukuhabarisha ndinga zote kali zinazofanya vizuri duniani. Na leo nimekuletea moja kati ya ndinga ambayo inafanya vizuri sana duniani. Inafahamika kwa jina la Dodge Challenger. Ni gari ya Kimarekani inayotengenezwa na kampuni ya magari iitwayo Dodge. Challenger imekuwa jina rasmi kwa matoleo ya muundo huu kwa vizazi vitatu vya gari hii, vizazi viwili zikiwa aina ya Ponca, ambazo Ponca ni tafsiri ya Kimarekani ya magari yenye muonekano mkubwa na staili kwa gharama nafuu, pia ikiwa na uwezo mkubwa kama performance au kimichezo. Matumizi ya jina la Challenger kwa kampuni ya Dodge ilitumika mara ya kwanza mwaka 1959 kwa ajili ya kutumia kwenye masoko ya matoleo ya Challenger zenye thamani zaidi. Kuanzia model ya 1970 mpaka 1974, first generation ya Dodge Challenger iliundwa kwa kutumia Chrysler E platform ya hardtop na convertible, yani hii gari ilikuwa inafunguka kwa juu, na zilihusiana sana kwa vifaa vya Plymouth Barracuda, na gari hizi zinapendwa sana na watumiaji kwenye uhitaji muonekano na testi ya gari za kimichezo ambazo zina nguvu sana. Kwa wapenzi wa filamu za hususan za magari watakuwa wanaitambua gari hii kwenye movie za Fast and Furious, ikiwa ishara ya nguvu na spidi na muonekano mzuri wa sport.
Ride or die.
Ride or die.
You should buckle up right now. What?
Ni gari iliyopendwa sana kutumiwa na hususan na fahamika kwa jina la Dominic Toretto ambaye wewe unafahamu kwa jina la Vin Diesel. Na Dodge Challenger zimekuwa na transmission capacity mbalimbali kwa upande wa kuanzia 3 speed hadi 5 speed, manual na automatic za awali hadi kufikia 6 to 8 speed automatic.
Hey, you gone, homie. I got this. This is done.
Oh no.
American Muscle.
Dodge Challenger imepewa jina la American Muscle na wapenzi watumiaji wake, na imekuwa kivutio kikubwa sana kwa gari za Kimarekani ikizipa sifa ya kuwa na nguvu. Second generation ya Challenger ilikuwa mwaka 1978 hadi mwaka 1983 na ilikuwa bad engineered na Mitsubishi Galant Lambda. Ilikuwa ni toleo la kukizi sana haja za kiuchumi kwa watumiaji wake. Generation ya tatu na ambayo iliyopo hadi sasa ilitoka mwaka 2008 na ndio iliyopo sokoni na ikiwa na muundo wa Pony Car. Hii ni toleo ambalo limekuwa wapinzani sana na gari aina za Ford Mustang na Chevrolet Camaro za kizazi cha tano. Na kwa kutambua umuhimu wa masoko ya nje kwa nchi mbalimbali, kampuni ya Dodge ilitengeneza Challenger za usukani mkono wa kulia ili kukizi barabara za nchi tofauti tofauti. Kwa mfano nchini Marekani huwa wanatumia sana mkono wa kushoto na vitu kama hivyo. Dodge Challenger ni gari nzuri sana na zenye muonekano wa kuvutia kuanzia muundo wake wa ndani hadi siti zake, ustadi wa dashboard na usukani hadi lighting za ubora wa hali ya juu. So hiyo ni Dodge Challenger ambayo nimekuletea leo, ndinga kali ya kijanja duniani na vitu kama hivyo. Kutoka hapa hapa ndani ya 5 Gear, mimi naitwa Jula JURASHO. Tukutane kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter.